E bwana, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE hapa, tunazungumza soka, tunazungumza trending story. Kaa hapo hapo, tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana mteja wetu kwenye saluni zetu upate huduma bora, huduma safi kabisa, bei affordable, kwa bei nzuri kabisa. Na tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku kila siku katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam. Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, tupo pale Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Pia tuko pale Mikwambe Mali Asili Kigamboni, tuko pale Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada na Tuangoma pale kwa Sako. Huduma zetu zote zimeandikwa pale kwenye mabango, lakini huduma zetu ambayo kubwa zaidi ya kunyoa ni shilingi 2000 na kuosha ni bure kabisa. Kama unavyoona mazingira yetu sisi yako vizuri kabisa, tunakukaribisha sana. Ambao tupo udhamini mkubwa ni JNR Mtita Unisex Salon. Tumsikilize chuma cha Mjerumani kile ambacho anachokisema. Tukiangalia kwenye kikosi cha Young Africans kwa hivi, kuna watu wanaamini kwamba Yanga ingekuwa na wachezaji bora zaidi, mtu kama Okello angekuwa ni mchezaji ambaye hatari zaidi ya hivi sasa tunavyomuona. Kwamba hajapata watu sahihi.
Of course mimi naamini changamoto ya Yanga ni matumizi ya nafasi kwa asilimia kubwa. Licha ya kuwa ndio timu ambayo inaongoza kwa magoli mengi, na inawezekana hata kwa Allan Okello wakati amekuja pengine alikosekana kuonekana ubora wake kwa sababu ya kumisi kwa nafasi wachezaji ambao anawapelekea pasi kwenye njia wao wamalize. Unaelewa? Mfano kama Dube ni mchezaji mzuri sana, lakini anapaswa kuthibitisha ubora wa kutumia nafasi kwenye box. Na hii nikimwambia itamsaidia kuliko ukamsifia tu. Sawa. Dube ana kila sababu ya kujitafsiri, kujitafakari. Yeye ni nani? Maelekezo yangu. Ana ubora wa kuilinki timu, lakini mwisho wa mechi wanayanga waangalie umeilinki timu, wanaangalia umescore. Bado amekosa utulivu kwenye box. Dube anapaswa kutulia, aangalie shida ni nini. Juzi nilikuwa naongea na Mwanengo, nikamwambia Mwanengo, wanayanga hawawezi kukusifia kwa dribbling zako. Wanayanga wataka wewe mchane golikipa, weka mpira nyavuni, heshima yako utaipata. Na nikamwambia ukiondoka Yanga, haya mapochopocho marupurupu unayoyapata uweze kuyapata KMC wala Mbeya City. Ndugu yangu AMBOKILE yuko kule. Unaelewa vizuri? Wewe muulize mapochopocho ya Yanga na Simba na KMC yanafanana? Hayafanani. Ya Azam yanafanana? Hayafanani. Unaelewa vizuri? Sasa unapopata chance, mimi siaminigi kwamba fulani hajapata muda wa kucheza. Sikiliza, dereva ni dereva tu. Wewe si dereva katoe lori lile katikati pale. Utajua, unamjua dereva, unamjua anaposhika funguo utajua huyu mtu. Unaelewa vizuri? Lakini mwenzangu naye mmoja kusema hapa hamna dereva. Wewe mpira ndo kazi yako. Yaani wewe ukaniambia oh sina confidence. Ha, kwa hata ukacheze chumbani kwanza uje utoke nje. Sio kweli, tunalemaza wachezaji hasa wazawa. Na ndio maana nikasema mimi nampongeza Faisal. Pata picha Faisal asingekuwa na watu sahihi nyuma. Kwa mazongezonge yale asingekuwa hivi. Sawa? Lakini akathibitisha mimi ni mchezaji ambaye sijatoka kwenye misingi ile 100% ya kipaji changu nilichokuwa nacho chini, lakini kipaji ninacho na kwenda kuthibitisha. Unaona anachokifanya? Unaona anachokifanya? Lakini haya yote unaona Faisal haya, mwalimu wake kocha Nasri Nabi Profesa, yule amemfanya Faisal kuwa leo tunayomuona. Alijua shida ya Faisal akicheza deep six ana shida kwenye kufika kwenye nafasi. Sasa nenda kamalize shughuli juu kule, kacheza namba 10 huko, ndo akaanza kung'aa pale. Na ndio maana Aziz alipokuja akamkuta Faisal anacheza namba 10. Uongo kweli? Ndio kinachoendelea mpaka dakika hii. Lakini mazongezonge yote akavumilia. Msimu wake wa kwanza Azam kafanya balaa. Uongo kweli? Yes. Huo ndio uhalisia. Na mpira uko namna, unajua, hujui.
Kuna kupewa muda.
Upewe muda liweje?
Yeye alisema Ino Loemba tunampa muda, maana Ino Loemba ameingia sawa na nani huyu? Na nani huyu? Allan Okello.
Ndama sana mchezaji wa Jairut.
Nakwambia Ino Loemba na nini naondoka na nani na Kimbwa. Naondoka na Kimbwa mwanangu. Yaani mimi nakaa Loemba hapa, Kimbwa hapa, naondoka na Kimbwa. Kimbwa mahali sana ile. Tena bahati mbaya hajapata fursa ya kucheza Simba na Yanga. Ino Loemba na Edinado, naondoka na Edinado mwanangu. Edinado hatari.
Ukisikia Simba wameachana na Ino Loemba kwa kuwa unaona ni sawa.
Nadhani ni mchezaji mzuri Ino Loemba, lakini kuna mambo ya msingi ambayo hajaambiwa. Anapaswa kufanya nini? Asiwe industry sana, awe collective player. Kwa maana ya kwamba awe ni mtu ambaye anachukua, anaachia, anakaa kwenye space, anaweka. Sawa, au ana assist. Anapenda kukukuruka sana. Ino Loemba ni mchezaji mzuri, lakini kiwanjani anahangaika kucheza mpira, acheze mpira. Sawa? Iko namna hiyo.
Kwa nini kocha au makocha wengi pale Yanga wanaanza na Dube pengine, japokuwa amekuwa sio mzuri kwenye ufanisi wa kutia mipira wavuni?
Ni jibu jepesi sana. Depu ni mshambuliaji mzuri, lakini Depu anapenda timu inapocheza imzunguke yeye. Dube ni mchezaji mzuri, lakini ni ngumu kumwona Dube akisimama kama mshambuliaji timu imzunguke yeye. Dube anapenda kuondoka na timu. Kama haina mpira yuko na timu. Kama ina mpira yuko na timu. Licha ya kuwa katika kitu ambacho nitamani kukiona sometimes ni maelekezo tu ya benchi la ufundi. Nataka ustiki hapa. Kwa sababu sitaki kuamini kama Dube alijui goli, hapana. Anajua goli vizuri sana. Lakini ni kumpa utulivu na maelekezo. Kwa faida ya Dube na Depu, Dube ana uwezo bora wa kuilinki timu. Depu hana uwezo bora wa kuilinki timu. Ila Depu naye kwenye nafasi anajua kama inapatikana kukushona na kushona kweli. Na ndio maana ikachukua muda mchache sana akascore goli zake 6 kama sitokosea. Lakini mpaka dakika hii bado anajitafuta. Unaelewa vizuri? Bado anajitafuta kwa sababu Depu ukiangalia ni mchezaji ambaye anatamani aletewe mipira. Unaikumbuka Everton ya Romelu Lukaku ile. Lukaku alikuwa top scorer EPL. Romelu Lukaku alikuwa anazungukwa na wachezaji. Yaani wewe fanya unavyoweza, muone Lukaku, muone Lukaku pale. Ndio anachotaka Depu. Fanya unavyoweza, mpe Depu. Sasa hayo mambo kuna muda uwezo ukapata space za aina hiyo. Kuna mwingine anajua kusema wewe ni mzuri kwenye matumizi ya nafasi. Ni mzuri. Sasa sisi tunachokufanyia tunakuundia tume huru ili watu wakukaange vizuri hapa, wanakuwekea msitu, tume ya jinai unahangaika nayo pale. Sasa kama uwezi kutoka kupita kwenye migongo ya defenders wa opponent wako, unaweza kutoka kapa. Sasa Dube anajua kujichanganya, kuilinki timu kama haina mpira tukatafuta wote twendeni wote. Unaelewa vizuri?
Kuna wengine wanazungumza kwamba Yanga ingekuwa na namba 10 mzuri Depu angesikosa.
Sio kweli. Sio kweli. Namba 10 Yanga African dirisha dogo amempata Allan Okello. Ndio maana nikazungumza mwanzo, Allan Okello huyu wakati hajaanza kufunga ametengeneza nafasi nyingi tu, nyingi, lakini hazikutumiwa. Sawa? Huyu Allan mechi yake ya kwanza KMC pale alifanya balaa na alikuwa anakupa picha kwamba huyu ni mchezaji mzuri, lakini pasi zake za mwisho, je, walikuwa wanamalizia kina nani na kwa ubora upi? Ndio shida ilikuwa pale. Ndio maana nikasema Depu ni yeye kujiongeza.
Kwa wale wanasema gari limewaka kwanza, AMBOKILE ametuambia Depu bado hajitafuta.
Depu ukiangalia amerudi baada ya kupata majeraha. Kumbuka alikuwa na form nzuri sana, lakini baada ya kupata majeraha bado kwa sasa anajitafuta. Kumbuka na goli 6 kweli, si ndio? Lakini baada ya kupata majeraha, namna alivyorudi bado hajascore. Kwa maana yake nasema ni huyu anajitafuta kutoka kwenye majeraha kuja kwenye ubora, lakini bado kuna kazi kazini, kwa sababu una moja kati ya kitu ambacho ni hatari sana kwa Depu, wakati yeye anajitafuta msimu unaelekea ukingoni, afu bado ashawishi viongozi kwamba msimu ujao tubaki naye. Watu sana kubomoa timu huko, ishapata taarifa za ndani huko. Wewe subiri uone. Sasa kila mtu migoli yake anakuja zake hapa, afu kaka mechi moja na kuwaje? Yale yale Makambo na Mayele. Unamjua Makambo, Mayele umjui. Kashona mechi ya dabi mazima mpaka ligi inaisha. Makambo kwa hili. Inatokea.
E bwana, huyo ni chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Umesikia kile ambacho anakizungumza, kile ambacho anakisema. Kwa upande wako, comment yako ni ipi? Tuachie hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Katuachie comment yako pale. Jina letu ni JR Mtita TV. JNR Mtita Unisex Saloon ndio ambao wamewezesha interview hii kuja mbele yako hapo. Na kiukubwa zaidi bwana, sikukuu ya Eid el Hajj wanakukaribisha sana upate huduma poa, huduma safi kabisa kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Kunyoa na kuosha ni bure kabisa. Na tunaposema unisex, maana yake huduma kwa wanawake na wanaume pia. Barber shop zetu tunanyoa jinsia zote, mitindo yote ya nywele, mitindo ya kina dada, mitindo ya wanaume pia inapatikana pale. Wale ambao wanapenda staili tofauti za nywele, kupaka black tunaita kuzingatia engo, au wale wanapenda muonekano nywele zao kuwa na rangi kama bleach, basi zipo pale. Lakini ambao wanapenda huduma za ngozi, basi kama unatafuta sehemu ambayo ni nzuri kufanya huduma ya ngozi, sehemu ambayo wana huduma bora, huduma kuzingatia afya, JNR Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana. Huduma ya scrub, facial au steamer inapatikana pale, pedicure na manicure zote tunazo katika saluni zetu zote, Buguruni Rozana pale, tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali, tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tupo pia Mikwambe Maliasili Kigamboni, ambapo pana saluni yetu pia ya kike pale. Wadada ambao wanapenda kupendeza, mionekano mizuri, kusuka mitindo yote ya nywele ya kiasili na ile mitindo trending, tunapatikana pale, karibuni sana. Lakini wale ambao wanapenda kutengeneza kope zao, kubandika kucha, makeup za aina mbalimbali, zote tunapatikana pale JNR Mtita Unisex Saluni Mikwambe Maliasili. Lakini pia tuko pale Tuangoma kwa Sako kwenye tawi letu jipya kabisa, tunakukaribisha sana mteja wetu, wala usiogope muonekano wa vioo. Karibu sana, ingia ndani upate huduma bora, huduma safi kabisa, hakuna foleni. Wateja wetu tunawakaribisha sana kwa sababu tuna wahudumu wengi ambao wanakusubiri wewe wakupatie huduma safi kabisa. Tuna wadada ambao warembo wazuri kabisa wanakusubiri wakupatie huduma nzuri kabisa kwenye huduma za ngozi pale, scrub, facial, pedicure au steamer pia zote zinapatikana. JNR Mtita Unisex Saloon kwenye Instagram ni @officialjrmtita_unisex. E bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.